Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, natumai umzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Mohammed na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo afya na ustawi. Alhamdulillah, leo tena tupo naye si mwingine bali ni Daniel Waweru akizidi kujuza mengi kuhusiana na afya. Haswa leo tunataka kuangazia mada ambayo ni muhimu sana, mada ambayo wengi tunaipitia kiuhakika, nayo inahusiana na sleep and its impact on overall health. Kuna watu ambao hatulali, tunakesha usiku. Sasa na wengi tunakuwa labda tuko katika simu. Sasa kila mtu ako na reason. Huwezi jua labda mtu ako na insomnia ama ako na nini. Sasa tutaweza kujua ni vipi kuhusiana na hili swala la kulala ili tuweze ku maintain health yetu, kwa sababu kulala na afya zinahusiana tena kwa ukaribu sana. Utakuta mtu anakwambia kwamba unafaa kulala mapema, hours gani unafaa kulala ili kuhakikisha kwamba labda kuna una regain nguvu katika mwili, kwa sababu mwili pia inakuwa iko na fatigue. Na inshallah tukirudi kwake tuweze kufahamu mengi na mengi zaidi. Karibu sana, habari yako Daniel?
Nzuri sana.
Karibu sana, karibu tena.
Asante. Asante.
Naona leo tuko na mada ambayo ni rahisi na ni ngumu.
Naam.
Ni mada ambayo ina affect tuseme overall 90 something percent ya watu wanaaffectiwa na hiyo. Tulikuwa tunataka leo tuongelee kuhusiana na hili swala zima la kulala. Why is sleep important?
Now, sleep, usingizi ni muhimu. Unaona kama chakula, kama mazoezi, sleep pia ni muhimu. Sababu usiku watu hufikiri kwamba usiku mwili ime shut down, lakini mtu anapolala ndio mwili inaamka. Actually ukiangalia kuna ile recording za activity ya akili. Ukiangalia usiku ucompare na wakati mtu ako makini ni sawa, akili haizimi, iko forever on.
Iko on run.
Na pia usiku kuna homoni ambazo viwango vyao huongezeka usiku kama growth hormone. Growth hormone ni ya inatumika kuheal ama kutibu zile viungo vya mwili ambavyo vinaweza kuwa viko na zimeathirika mahali, na pia inatumika kukua. Mtu anakuwa usiku akiwa amelala na sababu ile growth hormone.
Sasa hiyo inatuambia wale ambao labda tushamaliza kukua.
Mlale zaidi.
Maana huenda sasa wengine tushafika tunaambiwa hatuwezi kuwa zaidi ya hapo ulipofikia. Sasa unabakia hapo hapo, maanisha haukui zaidi ya hapo.
Naam. Usiku pia ndio ukiangalia viwango vya pressure, mtu akiwa ako hajalala na akiwa amelala, pressure huwa inashuka kwa asilimia karibu 20 mtu anapokuwa amelala. Kwa hivyo usingizi inatumika kureset blood pressure. Pia usiku unapata ndipo ile mawazo inaitwa memory consolidation. Mawazo yanajipanga vizuri akilini. Usipolala utasahau vitu haraka na huwezi hata shikilia wazo fulani kwa muda mrefu. Naam, kama vile vitu umesoma bila usingizi utasahau. So memory consolidation.
Unataka kutuambia sasa wengine tulikuwa shule bwana, wengine ilikuwa shule bwana, usingizi. I can be honest, mimi na usingizi especially kusinzia mchana ni kama ni tumeshikana hivi.
Naam.
Sasa utakuta shule ilikuwa mostly nasinzia mchana sana kwa class, especially time ya maths, time ya biology. Wengine unakuta unasema ah, tujakuwa madaktari, wengine labda tukuwa hivyo, sababu ile kulala mtu unasinzia, unakuta akili imechoka.
Naam. Naam,
Kama vile umesema memory ku retain.
naam.
Mwalimu amekuja kesho sasa au kitu yenye ulifundishwa.
Naam. Hiyo labda haukulala usiku, kwa hivyo haukulala vizuri. Sasa mchana uko na usingizi mwingi. Sasa ni dalili ya hauna a good sleep hygiene. Kuna kitu inaitwa sleep hygiene tutaiangazia. Na usingizi pia hutumika kupunguza kilo. Unajua hivyo?
Nilisikia hivyo.
Juu mtu anapokuwa akiwa alert, utagundua kwamba mtu hukula sana. Ushaigundua wakati uko idle unakula sana.
Ndio.
Na vyakula ambavyo unakula ni vile vina sukari nyingi, junk foods, vitu kaa hivyo. Sababu mtu anapolala unapata kuna hormone fulani inaitwa ghrelin. Ghrelin ni homoni ambayo hufanya mtu ahisi njaa. Unapata inashuka mtu anapokuwa amelala. Na kuna mwenzake inaitwa leptin. Leptin ni ya kufanya mtu ahisi ameshiba. Inaongezeka mtu akiwa amelala. Lakini during mtu akiwa alert ina interchange. Ghrelin inaongezeka na leptin inashuka. Kwa maana anahisi njaa sana, anakula sana. Naam. Usingizi pia hutumika kubalance hormones. Kuna hormones kama stress hormones kama cortisol. Hiyo homoni inasababisha vitu mingi, depression, high blood pressure, inasababisha vitu mingi sana. Na huwa inashuka mtu anapokuwa amelala, stress inapungua.
Naam.
Usingizi ni muhimu sana, iko na list yake ni ndefu. Naam.
Naam. Na tuangalie sababu ambazo zinafanya watu wasilale. Huenda maybe kuna health reasons na pia labda kuna zingine sababu zingine. Tuangazie hizo sababu. Sababu zipi ambazo humfanya mtu asiweze kulala?
Naam. Sababu ya kwanza na shida ya kimawazo. Sababu dalili ya kwanza ya ugonjwa kama depression, swali ya kwanza tunauliza mgonjwa ni unalala aje? Huenda hapati usingizi ama anashinda akiamka amka ama analala sana kupita kawaida. So mawazo. Ya pili ni magonjwa. Kuna magonjwa ambayo husababisha, kuna ile psychiatric disorders inaitwa sleep disorders. Mmoja wao ni insomnia. Insomnia ni mtu hapati usingizi.
Na hiyo inasababishwa na nini?
Insomnia iko na, kuna ile inasababishwa either ni kuna kitu inaitwa primary ambao ni inaanzia kwa akili, na kuna ile secondary inasababishwa na ugonjwa mwingine. Sasa hii primary ni psychiatric disorder, huenda ni hormonal imbalance imesababisha. Na kuna magonjwa au madawa ambazo husababisha insomnia. Moja ya madawa, uvutaji sigara, caffeine, ukikunywa coffee ile maybe 2 hours before ulale, kupata usingizi itakuwa ngumu. Kufanya mazoezi muda mchache before ulale, unajua mazoezi huwa ina stimulate akili, huwa inafanya unakosa usingizi. Pia
Oh, before ulale, not ile labda mtu ametoka kazi ameenda zake gym alafu akakuja akatulia.
naam, Wanasema mazoezi unafaa ufanye 2 to 3 hours kabla ya usingizi. Unaona? Kwa mfano seme wewe ni mtu wa kulala saa 3. Kufikia 6 jioni usifanye mazoezi, sababu kile mazoezi hufanya ni kuongeza hormone fulani inaitwa serotonin. Serotonin ni ya kufanya uwe alert. Tukiangalia sleep cycle, sleep cycle iko na hormones mbili. Ukielewa hizi hormone mbili utaelewa mashida ya usingizi. Homoni ya kwanza inaitwa melatonin. Melatonin ni ya kufanya mtu alale. Hiyo ndio sleep hormone. Opposite yake ni serotonin. Serotonin ni ya kufanya uwe alert. Usiku wakati macho inaona giza, inaanza kuambia akili, giza imeingia, ni masaa ya kulala, anza kutoa melatonin. Kisha akili inatoa melatonin, hivyo unaanza kusinzia. Mchana ukiwa na mwangaza ama wakati mwili umezoea hii ni masaa yangu ya kuamka, unapata inaanza kutoa serotonin, inafanya uwe alert. Magonjwa ya usingizi kuna yale yana affect hormone hizi. Magonjwa ambayo yana affect shida za serotonin ni kama depression. Madawa fulani za kutibu depression, madawa za kutibu pressure, kuna zile ambazo huwa zina affect serotonin.
Pombe. Pombe ni depressant. Huwa inashukisha serotonin, kumaanisha unaanza kusinzia na ina affect usingizi wako. Na, so hiyo ni baadhi ya vitu ambazo zinasababisha insomnia. Naam. Tulikuwa tunaongelea nini kabla insomnia?
Tulikuwa Tunaongelea hizo nini vitu ambavyo vinasababisha kukosa usingizi, ndio tukakuingia hapo kwa insomnia, tuka explain now.
Madawa, nimeguzia madawa including madawa za kulevya. Madawa za kulevya ziko na category mbili. Kuna yale ambayo yanafanya uwe alert sana kama cocaine, sigara,
Miraa.
Miraa, naam. Na kuna yale madawa ambayo yanasababisha uwe na usingizi mwingi kama pombe inafanya inashukisha alertness. Unaona, bangi, hizo ni madawa ambazo zinashukisha ile level ya alertness ya akili.
Ukifika unakuta mtu mwenyewe amekaa anavuta lakini analala.
Naam. Heroin ni kati ya hizo madawa ya kulevya. Mambo ingine ambayo yanasababisha mashida ya usingizi ni poor sleep hygiene. Sijui tuongelee sleep hygiene kwanza.
Ni sawa.
Sleep hygiene ni mambo ambayo mtu hufanya kuhakikisha ako na quality sleep. Kwa mfano, na hizi ndizo sana sana huchangia. Sleep hygiene ya kwanza, unafaa uwe na muda specific ya kuamka na ya kulala. Kwa mfano unalala saa 4 usiku, unaamka 6. Unafaa ukuwe na hiyo consistency. Unapo change unagundua kwamba ulali mchana utakuwa unasumbuka sana. Naam. Another sleep hygiene ni hiyo unapoenda kulala, pahali ambapo unalala pasikuwe na kelele na pasikuwe na mwangaza mwingi. Hiyo ni baadhi ya sleep hygiene. Ndio maana watu wanakuja hospitalini huwa tunauliza kuhusu ukienda kulala unalala na muziki ama na mataa yako on. So tunaambianga zima taa na upunguze music. Pia ile room ambayo unalala isikuwe na joto jingi na isikuwe na baridi nyingi, ikuwe Ikuwe tu neutral, ndio itachangia upate usingizi haraka.
Neutral.
Another sleep hygiene ni simu ama computer screen. Usitumie screen kati ya dakika 30 na saa 1 kabla hujalala. Within 30 minutes to 60 minutes before ulale. Usitumie screen sababu screen iko na blue light. Blue light kutoka kwa screen inashusha ile melatonin. Nimekwambia melatonin ni ile ya kufanya mtu alale. So blue light from the screen inashusha ile melatonin, upati usingizi. Jambo jingine ni usikunywe caffeine ama stimulants 4 hours kabla hujalala. Hiyo 2 to 3 ama ile vizuri hata ni 4 hours.
Sijui ni mimi ama ni coffee haini affect.
Kuna wale hawasikii.
Sijui kwa sababu ni kama nikisema maybe nakunywa coffee ndo kama ndo nazidi kusinzia. Wenzangu unakuta mtu anakuambia mimi nikikunywa coffee nakaa alert. Alafu kuna wewe ukikunywa coffee hata ufanye nini, time ni ile ile, kama saa ya kulala imekuja ndio usingizi imekuja.
Naam, kuna watu kama hata mimi nikidhani mmoja wao naweza kunywa kahawa na nilale mara Lakini wengi hiyo kahawa ama hata chai iko na caffeine.
Ehe,
Caffeine ni stimulant, ina stimulate akili, haupati usingizi. Na wengine ni usifanye mazoezi vile nimekuambia, kati ya 2 to 1 to 2 hours kabla ulale. Na hiyo ni baadhi ya mambo ambayo yanachangia, usipoyafuata yanachangia ukose usingizi. Magonjwa mengine yanaathiri usingizi ni kuna ingine inaitwa hii ya kung'orota inaitwa obstructive sleep apnea. Unapata mtu anapolala sana sana wale watu wana obesity, wako na kilo nyingi, koo sababu ya ile uzito inafinywa, inapungua in size.
Napata anang'orota, na ikifika wakati fulani usiku ni kama ana suffocate, hapati hewa, anaamka. Na sana sana mwenye huwa ana report ni partner wake, ule ambaye analala karibu naye. Anaambia huyu mtu anang'orota, na kuna wakati anaamka ni kama anapumua ni kama alikuwa amekosa hewa. Yeye mwenyewe ajui, mwenye report ni partner wake. Alafu atakueleza during the day ako na uchovu mwingi, anasinzia sana, na anasema yeye alilala 8 hours lakini anasinzia sana, amechoka sana, vitu kaa hivyo. Ukiangalia usingizi wake ako na hiyo kung'orota na anashinda akiamka usiku, huenda yeye ajui, but mwenye ana report ni partner wake. Inachangia sana. Kuna pia inaitwa ugonjwa fulani inafanya mtu alale sana, inaitwa hypersomnolence disease. Hiyo ni ugonjwa wa usingizi ambao mpata mtu analala excess. Inaweza changiwa na depression. Kama ushaigundua watu wa depression either apate usingizi ama analala, anaweza lala zaidi ya 24 hours ama zaidi ya 18 hours tu mtu atoki kwa kitanda, ama hata akiamka anakaa tu ni kama amelewalewa. Madawa za kulevya ziko pale, yanachangia ugonjwa kaa huo. Naam.
Ni kitu ambacho kina shauku. Kwanza vile umesema like oversleeping, kuna mtu tu analala, yani ile kulala, maana kuna watu wanalala. Kuna watu wanalala bana usingizi, usicheze na usingizi. Naam, tukiangalia zaidi average time ya mtu kulala ni how many hours?
Kulingana na Center of Disease Control, wanasema mtu mzima alale between 7 na 9 hours. 7 and 9 hours. Average ni 8 hours. Kama mi sana sana ulala 8 hours. Lakini juu niko final year, 6 hours. Kwa teenagers between 8 and 10 hours. Naona. Na kwa watoto wadogo zaidi ya hata 10 hours iko sawa. Chini ya 6 hours ndio hizi dalili huanza. Wengine unapata ni majukumu ya maisha, wanajituma, wanalala less than 6 hours. Na hapo ndio mashida ya nini. Wengine ni shifts, pata yeye anafanya kazi night shift. Unaona?
Atalala saa ngapi?
Atalala saa ngapi? Na tumesema giza huchangia akili ianze kusinzia, mwangaza huchangia kichwa, mina akili ikuwe alert. Au uki-interchange usiku uko alert, mchana umelala, kabla mwili izoee utakuwa na shida ya usingizi.
Naam, naam, shukran sana Daniel kwa kuweza kutuelezea kuhusiana na swala hilo. Acha tuchukue mapumziko, tukirudi tutaweza kuendelea na awamu ya pili ili kuweza kufahamu hili swala zima la usingizi, maana ni jambo ambalo sisi tunapitia hapa na hapo, ushasinzia hapa na hapo, ushasinzia. Asante sana. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Daniel Waweru, natumai umezidi kuwa naye na unazidi kumwelewa, unazidi kufahamu mengi ambayo anazidi kuiangazia na kukujuza kuhusiana na swala zima la kulala. Kulala ni muhimu sana, japo watu wengi siku hizi tumekuwa watu ambao hatulali, tumekuwa wanga kama wanavyosema, usiku kucha tumeshinda na simu, na ikifika mchana utakuta labda usingizi hauna, ama ikifika mchana unasinzia na uko kwa kazi. Tunajua mifano kama hiyo, wengine tunaipitia hali kama hiyo. Inshallah mpenzi mtazamaji, acha tuchukue mapumziko, tutakaporudi tutaendelea zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo afya na ustawi, tukiwa naye Daniel Waweru, tukiwa tunazungumzia swala muhimu ambalo linatuathiri sisi Ima ni vijana tena hasa sasa hili swala nimeona vijana linatukumba sana. Na hasa swala hili, swala zima la kulala hapa na hapa, labda una mchana unasinzia, umechoka, unasikia mwili umechoka, uko na fatigue. Sasa tunazidi kuangazia swala zima la kiafya na kulala zinaendana vipi. Kulala ni muhimu kama vile Daniel alivyosema, na ni muhimu sana, yani ni kama vile chakula kwa mwili. Sasa hicho kinakuwa ni kama chakula pia cha nguvu zako katika mwili. Tumeangalia umuhimu wake, inaweza kuwa pia sababu ya wewe mwili kuweza kupungua. Wale ambao mnataka kufanya diet, laleni mapema. Huenda ukiamka unakuta kilo zimepungua pungua, unajiuliza kwa nini? Ah, kumbe ni usingizi unapata vizuri. Naam, tukirudi kwako Daniel, karibu tena. Naam. Tukiangalia swali lingine ni kwamba how does lack of sleep affect physical health?
Okay. Sleep. Tuanzie kwanza ni magonjwa gani yanasababishwa na ukosefu usingizi.
Naam. Naam.
List kisha tutaangalia ni mbona nini ina happen usiku mtu akiwa amelala. Ya kwanza ni kisukari, pressure, kinga ya mwili kushuka, depression, heart failure ni kati ya, in fact WHO imelist saa hizi usingizi kama kati ya sababu ya non-communicable diseases, magonjwa yasiyoambukizwa. Hiyo ni lifestyle diseases ni kwa lugha ya kawaida. Ni kati ya hayo ambayo nimeyataja. So usingizi husababisha aje kisukari? Mtu anapolala, anapokosa usingizi, kuna homoni inaitwa cortisol.
Ndio.
Sababu huwa inatolewa sababu ya stress. So sababu ile sleep stress, cortisol inaongezeka. Cortisol huwa inapinga insulin. Insulin ambayo inatumika kushukisha sukari.
Sukari.
So unakuwa na diabetes sababu ya insulin resistance. Pressure. Nimekwambia pressure huwa inashuka kwa 20% mtu anapolala. Lakini mtu akiwa alert unapata ako ile inaitwa fight or flight response.
Ndio.
Kuna homoni inaitwa adrenaline iko juu.
Naam.
Unapata adrenaline kazi yake ni kufanya mishipa ya damu iwe nyembamba, moyo upige haraka, na hayo yanachangia pressure kupanda. Kisha kuna ugonjwa wa kinga ya mwili kushuka. Usingizi huwa, ukosefu wa usingizi unafanya kuna cells fulani za kupigana na magonjwa, white blood cells.
Naam.
Mfano wao ni kama T cells. Mtu anapokosa usingizi, T cells huwa ina kazi, ule ufanyikazi wao unaathirika, hapigani na magonjwa vizuri. Ugonjwa mwingine nimesema ni obesity. Obesity tulitaja hapa kwamba kuna hormone ghrelin na leptin.
Naam. Naam.
Ghrelin ni ya kufanya mtu ahisi njaa, leptin ni ya kufanya mtu ahisi ameshiba. Mtu anapokosa usingizi anahisi njaa sana, na hivyo anakula sana, na unapata chakula mtu anaanza kucrave, inaitwa craving ya vitu vya sukari sukari, carbohydrates, mambo ambayo huchangia mtu awe na kilo nyingi. Ugonjwa nyingine ni depression. Depression huwa inasababishwa na imbalance ya serotonin na dopamine. Hiyo ni hormones ambazo huwa zinachangia mtu awe na depression. Zikiwa zikishuka, unapata zinashuka kupita kawaida, ama zinakuwa na imbalance, ina fluctuate.
Ndiyo.
Unaona? Haiko level.
Naam.
Unapata anakuwa na depression, magonjwa kama hayo.
Naam.
Na hiyo ni kati ya magonjwa ambayo yanasababishwa na ukosefu wa usingizi.
Naam.
Zingine ni ile tu nguvu ya mwili, sababu mtu anapokosa usingizi kuna productivity yake hushuka, ile concentration span inapungua hata kazini. Unapata inachangia pia ile reaction time. Tuseme kwa madereva wanaoendesha magari, akikosa usingizi Ajali ikitaka kufanyika hatachukua hatua haraka juu akili ijalala, kwa hivyo iko slow, so ana delay delay hiyo ajali, ndio maana inachangia ajali barabarani, ukosefu wa usingizi. Naam.
Naam. Tukiangalia ni kitu kingine ni kwamba what are the healthy habits that one can do in order to improve sleep yake?
Naam. Kati ya hazo tumezitaja kwa sleep hygiene. Zingine ni pale kwa sleep hygiene nimesema usifanye mazoezi 30 minutes ama 1 hour before ulale, lakini ni bora uwe na regular physical exercises ndio ili mwili ikifika masaa ya kulala iwe imechoka, sasa unataka tu kulala na umeanza kusinzia. Lakini mazoezi usiifanye wakati karibu unaelekea kulala. Unaona? Pia ufai kula chakula nyingi kabla ujaenda, kabla ulale, sana sana supper. Ufai kuover eat supper.
Ndo vile vile umesema kuna ile difference ya day na night. Sasa utakuta ile asubuhi wanaambiwa kula heavy breakfast. Alafu ile usiku kula tu kiasi, Chakula tu kiasi.
Kiasi.
Usikule nyingi, maana kuna watu wanataka wanakula ni kama kesho hawatakuwa katika hii dunia. Lakini so naamini ni kitu ambacho kina ufahamu wa hilo kuweza kula chakula kiasi.
Kiasi.
There's someone ambaye alisema chakula ambayo anafaa kula nini mwanadamu inafaa kutoshea hiki nini yake.
Ya, tumbo inatoshana hivi kaa ngumi yako. Tumbo ya mtu.
Sasa alisema unafaa tu kula hivi. Sasa
Tamaa. Chakula labda ni tamu, unataka tu kushinda.
Unataka tu kula mpaka inafikia mahali unasikia uko full, ukishika tumbo unaona kama upumue.
Pia kuna madawa unastahili ujiepushe nazo masaa ya kulala, kama vile pombe, sigara. Na pia kuna zile hiyo practices nimezitaja tu hapa, kama vile uwe na unalala masaa fulani specifically na unalala na unaamka masaa fulani, iwe consistent.
Kuna mahali umeongelea kuhusiana na weight gain ama weight loss. I mean, kulala ina affect vipi ama what happens mpaka nini inafikia mahali una lose weight? Mtu anakuambia like kulala, ukilala vizuri una lose weight. Ni kama vile mtu anakuambia ukikunywa maji vizuri pia weight high chances ni kwamba itapungua.
Naam.
Naam.
So usingizi, jambo la kwanza ni ukiwa umelala huwezi kula juu umelala. Kwa hivyo utakuwa una overeat. Kwa hivyo ni time, hiyo time hauko alert, kumaanisha hata haucrave chakula. Ya pili ni hormone control. Leptin na ghrelin. Ukiwa umelala, tumesema tu hapo, ghrelin inashuka, hauhitaji chakula sana. Ukiwa umelala kuna ile hormones zinaproduciwa za kucontrol sukari. Unaona? Vitu kama cortisol inashuka, na unajua cortisol pia huchangia mwili kukua nzito. Ukiwa na depression mostly na stress, ni unaonanga wale watu mwili inakuwa sababu cortisol iko juu. Kwa hivyo ukilala ina regulate hiyo metabolism ya cortisol inashuka. Jambo lingine ni ukilala kunakuwa na growth hormone inaongezeka. Growth hormone tumesema ni inachukua zile chakula ambazo umekula, inazitumia kama ni proteins inazitumia kutibu na ukue. Ukikosa usingizi vizuri, growth hormone itakuwa haiko regulated vizuri, na hivyo inachangia mwili kukuwa na mafuta nyingi, sababu kuna zile Hazijatumika vile inafaa, sababu homoni haiko regulated vizuri.
Naam.
Hiyo ndio. Naam.
Naam. Na tukiangalia swala lingine ni kwamba why is maintaining a regular schedule important for overall health? Kwa sababu tukiangalia ni kwamba schedule zetu zina change. Ukiangalia mtu labda alikuwa analala hiyo saa 3 and then after kulala saa 3 schedule ikakuja ikabadilika.
Naam.
Hii huwa ina affect vipi?
Okay. Tukirudi pale kwa circadian cycle, kuna kitu inaitwa adaptation. So ukiwa mchana tulisema ni serotonin inaproduciwa during the day ama wakati uko alert.
Naam.
Ukiwa na usingizi melatonin inaproduciwa na unapata iko na specific cycle. So, iko na mwili ina adapt to that cycle. Naona kuna wakati hata hautahitaji alarm kuamka masaa ambayo umezoea. Tuseme ulikuwa umeset alarm ya kuamka kila siku 6 ama 5. Utapata itafika wakati hata hautahitaji alarm. Ikifika tu hiyo wakati unajipata usingizi imeisha, umeamka.
Ndiyo.
Lakini ukiharibu ule hiyo mpangilio ya kuamka na kulala, hiyo cycle, unapata umeaffect the circadian cycle. Itachukua tena mwili muda kutoka kwa ile adaptation ilikuwa imeadapt kuadapt a new cycle. Hivyo utapata either upate usingizi masaa vizuri, itakuchukua muda kabla upate usingizi, ama inakuchukua muda kabla uamke asubuhi, unalala sana, ama itakuadhiri during the day, utakuwa na uchovu mingi na kusinzia. Saa hiyo ndio kumaintain hiyo regular schedule tu ni kumaintain that circadian cycle. Naam.
Naam. Hicho ni kitu kizuri sana kwa sababu huku nje naona watu kulala wamekataa. Na vile ukiangalia sasa hivi simu ndo zinafanya mtu anakaa macho.
Naam.
Ngumu sana umuone mtu ameweka simu chini. Ndio maana utakuta sasa hii ukienda katika YouTube ama ukienda kwa TikTok kuna hao watu wenye wanafanya hizi nini za kufanya mtu alale.
Naam.
Sasa inabidi mtu kama ako na hiyo shida ya kulala, huenda labda mtu ako na insomnia ama ako na nini, anaweka anasikiza ili ndo aweze kulala.
Ndio alale.
Maana la sivyo huwa haezi kulala.
Naam.
Naam. Na swala lingine ni kwamba what are the long term health effects of the chronic sleep deprivation?
Ni yale tumetaja ya chronic illnesses. Hata kabla hatujaingia kwa chronic illnesses tu, ni itakuadhiri productivity pale kazini, productivity yako itapungua sababu umechoka, mwili haifanyi kazi vizuri au akili haitoi zile ideas vizuri. Another one ni yale magonjwa tumetaja, chronic illnesses like diabetes, hypertension, like depression, chronic illnesses like low immune system, kumaanisha unaweza kuwa na magonjwa sababu immune system yako imeshuka. Ugonjwa yote ikikuja, iwe ni mafua, iwe ni magonjwa ya tumbo, immune system iko weak kupigana nazo, ugonjwa unakushika. Magonjwa kama depression, hypertension, diabetes, insomnia.
Insomnia.
Naam, insomnia iko pale, hypersomnia, vitu kaa hizo. Naam.
Naam. Shukran sana. Na tukimalizia malizia ni kwamba ni vipi ambavyo labda kuna advice ambayo ungependa kuwapa vijana, especially vijana, kwa sababu wazee tunawajua. Mzee saa ingine akimaliza news by saa 3 yeye ashaenda kulala, and then kuna sisi ambao tunakesha na simu.
Naam.
Yeah? Ni kitu gani ambacho labda ungependa kuwa advice, kuambia kuhusiana na the overall importance of why sleeping to them ni vizuri?
Naam. Kwanza wanafaa wafahamu kwamba wasi confuse ile ambition ati kujituma ati ni Kujituma kupitia kupunguza usingizi. Unapata wengine wanalala 4 hours na wanahisi kwamba ni sababu wako ambitious kwa maisha. Wasifikiri ni safe, ina madhara ya mwili. Pili, wanafaa wafahamu kwamba usingizi ni kama investment. Una invest kwa, kama venye unaweza invest pesa mahali, unaweza invest kwa biashara. Usingizi pia ni kama investment, una invest kwa afya yako ya hapo mbeleni. Sababu hii chronic illnesses, diabetes, hypertension huwa na unajua sababu ya ukosefu wa usingizi sasa inashika watu wakiwa na umri mdogo siku hizi. Kitambo tulikuwa tunajua hii ni magonjwa ya wazee kufika huko 50s. Lakini siku hizi unapata magonjwa haya yanakuja mapema.
Intake ya vitu tunavyochukua.
Naam. Sababu ya usingizi wao hauko mzuri. Jambo lingine ni kwamba kuna sababu ya uchumi na hali ngumu ya maisha, kuna level ya juu ya stress. Na jinsi moja ya kucope kwa stress ni kulala vizuri. Kwa hivyo vijana wanastahili walale kupunguza stress. Ndio waweze pia kufanya kazi ya kuamkia kesho kutafuta kipato.
Naam, asante sana, shukran sana Daniel kwa kuweza kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Umeelezea kitu ambacho kinafaa, kina manufaa na ni kitu kizuri sana kuweza kuelewa kwamba umuhimu wa kulala, kwa sababu wengi wetu hatulali, wengi wetu hakuna shughuli, kuna mtu anakesha usiku kufanya kazi, inategemea na schedule yake. Fika asubuhi ndo usiku wake. Asante sana.
Karibu.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa naye Daniel Waweru ndani ya studio zetu za Mahdi TV. Alhamdulillah, amezidi kujuza mengi kuhusiana na suala zima la umuhimu wa kuweza kulala katika afya yako, na tumefahamu umuhimu kadha wa kadha ambao wewe mwenyewe pia ukiamua kubadilisha schedule yako utaona itakuwa vizuri sana na uta maintain sana. Na inshallah mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni kukwambia maasalam.